Yu ebwana, kimenuka hapa sababu msanii Harmonize aka Konde Boy ameweza kushikilia msimamo wake ule ule, halegezi kamba hata kidogo. Kwa sasa anasema msanii Ibraah, lazima unilipe bilioni yangu moja ili tuweze kuachana na wewe uweze kuondoka hapa Konde Gang na amani. La sivyo basi utaondoka, lakini vitu vyako hautavipata vyote hapa. Vitu kama vile akaunti zake zote za mitandao na hata pia channel yake ya YouTube basi itabakia hapa hapa kama vile ambavyo Rich Mavoko vitu vyake vimeweza kubakia Wasafi. Mzee Konde anasema kwamba ni lazima Ibraah aweze kulipa bilioni 1 kwa sababu hivi ndivyo ambavyo waliweza kukubaliana na kuandikishana katika mkataba wao uliokuwa unasema kwamba iwapo Ibraah atataka kuvunja mkataba ama iwapo atataka kuondoka na kwenda kusainiwa kwengine, basi atahitajika Ibraah aweze kabisa kulipa bilioni 1 ndio aweze kutoka pale Konde Gang. Sasa mambo yamezidi kuwa moto zaidi. Mara ya kwanza tulidhani ya kwamba ni kiki hii ya hawa watu wawili wanataka kutrend, lakini sasa hivi sio kiki tena mtazamaji, mambo yamezidi kupamba moto. Na msanii Harmonize anasema kwamba huyu Ibraah ana roho mbaya huyu, sababu alingoja kipindi ilipokuwa ni birthday ya mjukuu wake ambao anajulikana kama vile Amara. Kipindi kile Harmonize ana trend, alafu kipindi kile Harmonize alikuwa anakula raha na mpenzi wake Kajala. Hapo ndipo ambapo Ibraah aliweza kuzua balaa hapo. Kwa sasa msanii Harmonize anasema Ibraah ni msanii fulani, ni dogo fulani ambaye ana roho mbaya kabisa, hakutaka msanii Harmonize ale sherehe yake na amani. Naye Ibraah anasema kwamba aliona iposti ile ile siku ili watu wasije wakaona mwamba yuko na furaha, wakidhani ya kwamba pia nyumbani yuko na furaha, kumbe itakuwa nyumbani anamfinyilia Ibraah alafu huku yuko na furaha peke yake. Sasa Ibraah akamua asiwe mnafiki, akamua kila kitu aweze kukiweka wazi pale pale ambapo Harmonize na Kajala alikuwa na trend, na yeye akatrendisha yake, na sio kutrendisha tu, bali akaongea tu ukweli, ili ukweli, unajua ukweli unauma, ili moyo wake uweze kutulia. Sasa hivi kuanzia hiyo siku basi mambo yakawa ni mvurugano kati ya msanii Ibraah na Harmonize mpaka sasa wamefikia hapa ambapo Harmonize ameamua kumchafua Ibraah, naye Ibraah anazidi kabisa kumchafua msanii Harmonize. Sasa Harmonize baada ya kukasirika akamwambia Ibraah, bwana wewe zidi kuposti mambo mengi niongelee vibaya mtandaoni, lakini ukae ukijua you have to pay me 1 billion bro. Yani lazima uweze kulipia bilioni 1 kutoka kwenye hii lebo, sababu nimeweza kuwekeza sana pesa nyingi kiupande wako. Sasa hivi msanii Ibraah yuko kwenye matata kabisa, sababu anatafuta bilioni 1 na anasema kwamba hana uwezo wa kuipata hii bilioni 1 katika kazi zake anazozitegemea, bali labda Watanzania waweze kumchangia ili aweze kuzitoa kule kwa msanii Harmonize. Wengine wamejitokeza kumsaidia Ibraah, lakini Ibraah bado hajaelewana na hawa watu ambao wanataka kumsaidia. Ni ikiwemo Chief Goodlive mwenyewe amejitokeza katika kumsaidia msanii Ibraah, lakini bado wanaendelea kuongea, sijui kutendaje hapa kama Ibraah atazidi kusaidiwa na Chief Goodlive, sababu Chief Goodlive amesema kwamba atakwenda kumlipia Ibraah hii bilioni 1 tu, haiwezi kumtisha Chief Goodlive. Chief Goodlive anasema anakwenda kuilipa hii bilioni 1 ili Ibraah aweze kuachana na msanii Harmonize aende akaimbe kivyake. Bwana na huyu Harmonize naye akasema kwa wale wanaomchangia Ibraah waendelee kumchangia, hata mimi nimeweza kutoa laki yangu moja pia iendeleze mchango hapo, nimeweza kumchangia bro. Ila Harmonize huyu naye, yani yeye ndo ameitisha bilioni 1, lakini pia kwenye mchango anasema pia mimi nimetoa 100,000. Kwa hiyo basi tuendelee kumchangia huyu dogo Ibraah ili aweze kunilipa pesa zangu tuweze kuachana kwa amani. Japo wasanii wengi wakizidi kumponda Harmonize, Kwa kusema kwamba Harmonize hapo ameweza kufanya unafiki sana. Ikiwemo Baba Levo anasema kwamba Harmonize ameweza kumdhulumu Ibraah, sababu ukiangalia hata Ibraah hata Harmonize hajampeleka mbali Ibraah sana kiasi ya kwamba aweze kumchaji bilioni 1. Baba Levo anaendelea kwa kusema ingepaswa Harmonize aweze kumchaji Ibraah hata milioni 30 tu peke yake, sababu yeye Harmonize aliweza kuchajiwa milioni 6. Aliweza kuchajiwa milioni 6 wakati anatoka Wasafi, lakini ukiangalia kipindi kile anatoka Wasafi, msanii Harmonize alikuwa ni msanii mkubwa sana, kwa hata aliyekuwa anapata madili makubwa makubwa. Kwa hiyo kurudisha hiyo pesa ilikuwa ni kazi ndogo, lakini sasa hivi ukimchaji Ibraah bilioni 1 mtazamaji, basi itakuwa ni kama kuua muziki wake, sababu akikupatia pesa hizo tena aende awekeze tena pesa zingine za kuanza muziki wake na kuimba, hapa itakuwa ni kama Ibraah ameweza kudidimia kwenye soko la muziki, na hivyo ndivyo ambavyo tutampoteza katika mziki huu wa Bongo Flava. Huyo ni Baba Levo akiwa anatoa maoni yake, na pia anaendelea kwa kusema kwamba msanii Mbosso aliweza kupewa bure kabisa vitu vyake. Diamond Platnumz aliweza kumwacha aende bure kabisa. Aliyelipa ni kina Rayvanny na Harmonize, lakini Mbosso kutokana na nidhamu aliyokuwa nayo, basi msanii Diamond Platnumz aliweza kumwacha aende akafanye bure kabisa. Lakini Baba Levo anasema ingekuwa Mbosso sasa yuko Konde Gang, Harmonize angemlipisha hata bilioni 5, sababu Konde Boy huyu ni muuaji sana, anataka kuua vipaji. Sasa kumlipisha Ibraah bilioni 1, hiyo si ni kumdhulumu jamani? Lakini watu wanaongea mengi, wanatuma message, pia wanamsupport Ibraah, lakini Harmonize yeye ameweka masikio yake pamba kabisa, anasema kwamba wewe uongee usiongee, ufanye usifanye, bora tu uweze kunilipa bilioni yangu 1 ili tuweze kuachana na wewe kwa amani. Bwana Harmonize sasa hivi amezidi kuchafukwa na hacheki na mtu, na hapo kwenye Instagram account yake, kwenye story yake ameweza kuandika, bwana, kama ni mbaya sasa hivi iwe mbaya, lazima uweze kunilipa bilioni yangu 1. Konde Boy ameweza kuchafukwa kabisa. Huyu mzee anataka bilioni 1, hataki kujua kuna nini wala nini, kunaendaje ama kutaendaje. Umbea Media TV, bwana, zidi kutufuatilia na uzidi kusubscribe.